Mheshimiwa Tabia, mama huyo.
Fursa hii kuwashukuru wote kwa mwitikio wenu. Ni kweli mwenyekiti alinitaarifu kwamba zipo kamati ndogo ndogo ambazo zimepangiwa majukumu tofauti tofauti kwa lengo, nia na madhumuni la kufanikisha shughuli yetu ya Mapinduzi. Kama mnavyofahamu, tuko katika awamu ya 8 na mheshimiwa wetu Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ametoa ahadi kwa wananchi, ahadi ya kuhakikisha anaimarisha sekta ya michezo nchini, lakini ahadi ya kuhakikisha analeta uongozi bora katika kila sekta, katika kila eneo. Kwa hivyo katika wizara yetu hii ya Vijana, Habari, Utamaduni na Michezo, kwa leo maanake tunazungumza zaidi suala la michezo, lakini pia tunazungumza zaidi shughuli ya kitaifa na kihistoria ya Mapinduzi. Mapinduzi Cup imetokana na sherehe za Mapinduzi. Wengi wenu mtakuwa mnafahamu.
Sawa sawa.
Kwa hivyo mimi ninataka nizungumze machache tu kwamba kwanza kila mmoja naamini amepangwa kwa mujibu wa uwezo wake. Hilo mwenyekiti naamini uliliangalia ndipo ukaamua kuteua.
Sawa sawa. Hakika.
Kwa hivyo mimi nikuombeni sana murejeshe imani yenu kwa serikali. Mnatumikia taifa, mmepewa dhamana. Unaweza ukawa umepewa dhamana ya kusafisha uwanja tu, lakini hiyo ndo dhamana muhimu kuliko chochote, kwa sababu tunataka mashindano yetu yawe yanawavutia watu siku hadi siku, watu wa mataifa tofauti. Kwa hivyo wanapokuja wakakuta uwanja hauko msafi, manake tunawafukuza. Kweli si kweli? Sasa ifikie pahala watu walioko kwenye kamati tuseme ya usafi wachukue jukumu lao hilo, na kama kuna changamoto yoyote, manake watu wasikae kimya tu wakazikumbatia changamoto zile mikobani. Njooni kwa kamati, wasilisheni changamoto zenu kiutaratibu, ziwekwe sawa mapema ili tuweze kwenda vizuri. Lakini kuna kamati ya wauza ticket. Zaidi niende hapa, nilimpa maelekezo mwenyekiti kwamba nitapenda kuona mara hii tunafanya mashindano yetu, ikibidi tunapata mpaka faida. Vipi tunapata faida? Manake angalau tunapata uwezo wa kubakisha salio ili liende kwenye shughuli nyingine za kimaendeleo au za kimichezo.
Mhm. Sawa sawa.
Sasa ile itatokana na nini? Itatokana na uadilifu wetu, itatokana na uwajibikaji wetu, itatokana na uzalendo tulionao na uaminifu ambao tutakuwa nao sisi ambao tumepewa dhamana. Nikuombeni sana ndugu zangu, teamwork ndio kila kitu. Tushirikiane. Ni kweli mwenyekiti amesema ananijua huyu nilikotoka, anajua majukumu ambayo nimeacha ofisini, lakini nimesema japo dakika moja na mimi nakuja, angalau na nyinyi mujione kwamba mnayo support mpaka katika uongozi wa ngazi ya wizara, support ipo.
Mm. Sawa sawa.
Kama mnavyofahamu, tumeunda kamati mbili. Kuna kamati kuu ambayo inashughulika na masuala mazima ya Mapinduzi, lakini kuna kamati separate ya masuala ya hamasa, kwa sababu inaonekana kidogo kwenye suala la hamasa tulikuwa tuko nyuma, kwamba kuna wakati mwingine mpaka watu wanashindwa kujaa kwenye uwanja kwa sababu hakuna vivutio ambavyo vinawasababisha wao waweze kujaa. Kwa hivyo wakati huu tumeamua kutengeneza ubunifu, tumeamua kuunda kamati ya hamasa ambayo italeta wasanii mbalimbali, wataleta burudani za kiasili, mambo mbalimbali ambayo yatawafanya wananchi na vijana waweze kutoka maeneo tofauti kuja kujaa kwenye uwanja ili tuweze kujumuika kwa pamoja. Fanyeni kazi kwa bidii. Serikali inakutumainieni sana. Wizara mimi ndo nakutegemeeni mno. Tufate maelekezo ambayo yatatokana na viongozi wetu ili tuweze kwenda vizuri. Kwa hivyo mimi sina mengi ya kusema mwenyekiti, niendelee kuwashukuru kwa kunisikiliza, lakini kwa kuja kusikiliza.
Sawa sawa.
Niendelee kukushukuru mwenyekiti na niendelee kukupa moyo kwamba tuko pamoja, endelea kufanya kazi kwa uaminifu, kasi hiyo hiyo, mambo yanakwenda vizuri.
Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante mheshimiwa.
Mimi naridhishwa sana na mwenendo wa kamati hii kwa sasa. Kwa hivyo naamini nitaendelea kuridhishwa pale tutakapoanza mashindano, kwa maana sitegemei kuanza kupata malalamiko ambayo hayana msingi.
Asante sana. Sawa sawa.
Yaani pale ambapo hapana sababu ya kupata malalamiko, basi tusipate malalamiko.
Sawa sawa.
Sisi tuone kazi tu kwa wafanyakazi wenzetu.
Sawa sawa.
Kwa hivyo kwa hayo machache mimi ninashukuruni sana, asanteni sana, na tutaendelea kushirikiana kwa pamoja. Tuko pamoja, asanteni sana.
Tunakushukuru sana, umetupa moyo, umetutia nguvu na kasi ya kufanya kazi zaidi, kwa sababu ni mara chache kukuta kwenye shughuli zetu kama hizi, basi Mheshimiwa Waziri akatenga muda wake wa kuja kuonana na wanakamati wote. Wamefurahi sana, nasema uongo, wamefurahi sana. Ni mara ya kwanza Mheshimiwa, umefanya kitu kizuri sana.
Cha kuja kutenga muda wako kuja kutuona na kutupa hamasa na kutueleza msimamo uko wapi. Nafikiri wamepokea, wamesikia mheshimiwa, na hatutarajii kwamba utapata malalamiko makubwa, labda na siombei kwa sababu sitaki hata kutamani kusema labda kutajitokeza tatizo lolote. Kwa kweli huwa tunafanya kazi kwa kushirikiana kwa kiwango cha juu sana. Hatutokuangusha, tuko pamoja na wewe. Tumebeba hii dhamana kwa moyo wote. Tunakuwa tunaingia hapa wengine toka asubuhi, tunajua saa 7, 8 kwenda nyumbani. Siku ya pili tena uko hapa. Na safari hii tumejipanga vizuri sana na tutakuwa na mashirikiano ya hali ya juu. Kwa hiyo mheshimiwa, tuko pamoja na wewe, tunakushukuru sana, umetutia ari, tutafanya kazi kwa bidii sana, hatutokuangusha, utafurahi kabisa. Siku zote za mechi tumeshajipanga, wageni, kila kitu kiko tayari mpaka siku ya fainali. Na leo tulikuwa na press conference hapa, kwa hiyo kamati ya uhamasishaji walikuwepo, waandishi waliuliza maswali, press ilikuwa kubwa, coverage tunatarajia itakuwa ni kubwa zaidi kwa sababu vyombo vingi vya habari vilikuwa. Kwa hiyo mheshimiwa, uwe na matumaini kwamba kazi tuliyopewa tutaitekeleza sote kwa pamoja. Asante sana, tunakushukuru.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante sana.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.